Kaya maskini katika mkoa wa Mwanza. Natumaini kila mmoja atakuwa amepata nakala ya hii taarifa. Kwa ufupi, kabla ya mpango wa kunusuru kaya maskini, mkoa wa Mwanza pia ulikuwa unatekeleza TASAF 1 na TASAF 2 ambayo ilikuwa imejikita zaidi katika ujenzi wa madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu na zahanati. Na huo mpango ulitekelezwa kuanzia mwaka 2000 mpaka 2013. TASAF 1 ilitekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba pamoja na Magu, ambapo tunaona kwa jumla ya miradi 37 ilitekelezwa. Na TASAF 2 ilitekelezwa katika halmashauri 6: Magu, Kwimba, Sengerema, Ukerewe, Nyamagana na Misungwi. Jumla ya miradi ambayo ilitekelezwa ni miradi 582 na kiasi cha fedha ambacho kilitumika ni bilioni 10. Mpango wa kunusuru kaya maskini. Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo imechaguliwa katika kutekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini, na mkoa wa Mwanza umegawanyika katika halmashauri 8 ambazo zinatekeleza mpango huu ni halmashauri 7: halmashauri ya wilaya ya Magu, Misungwi, Kwimba, Sengerema, Ukerewe, Ilemela na Nyamagana. Mkoa una jumla ya kata 191, mitaa 346 na vijiji 544. Kati ya hivyo vinavyotekeleza mpango kata 154, mitaa 142 na vijiji 361 ambayo inapelekea asilimia 66 ya eneo lote. Katika utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini, walengwa waliobainishwa walikuwa ni 75,412 na walioandikishwa walikuwa ni walengwa 62,412. Mpaka sasa kwa ujumla malipo yamefanyika katika awamu 11 na sasa hivi tunaelekea malipo ya awamu ya 12, ambapo tunaona kuwa jumla ya kiasi cha fedha zilizopokelewa kwa ajili ya ulipaji wa walengwa pamoja na usimamizi katika ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, ngazi ya kata na kijijini, jumla ni bilioni 28.9 kia mpaka sasa. Na jumla ya walengwa ambao wapo katika mkoa huu wa Mwanza ni walengwa 55,694. Halmashauri ya wilaya ya Misungwi pekee inatekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini kwa dhana kuwa inatoa ruzuku kwa walengwa, pia inatekeleza mradi wa ajira ya muda Public Works Program PWP, ambapo tunaona ni vijiji 51 vinatekeleza jumla ya miradi 60, miradi 6 ya ukarabati wa visima, miradi 23 ya ukarabati wa malambo na miradi 31 ya upandaji wa miti. Mpaka sasa jumla ya shilingi milioni 277 zimetumika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo ya PWP. Sambamba na hilo pia halmashauri ya wilaya ya Misungwi ilipewa mafunzo katika kipengele cha sera tatu za kulinda mazingira. Waliohusika katika mafunzo hayo walikuwa ni mratibu wa halmashauri, technical advisor, afisa mazingira na afisa maendeleo ya jamii. Sambamba na hilo pia tunaona walengwa wetu wanapokea hela, lakini mradi ishu ya kuanzisha kuweka akiba na kukopa bado haijaanza, lakini walengwa wetu ambao wanaweza kufanya saving wamefanya, na mpaka sasa baadhi yao wamefanikiwa kuanzisha shughuli za kuongeza kipato katika kaya. Sambamba na hayo pia kuna achievement mbalimbali ambazo tumefanikiwa kuzipata kupitia utekelezaji wa huu mpango. Cha kwanza tunaona kuwa ni kumekuwa na ongezeko la uandikishwaji wa wanafunzi wa shule ya msingi pamoja na performance pia imeongezeka kuanzia mwaka 2014 mpaka 2016 kama jedwali linavyoonyeshwa kwa wale ambao.